E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, nataka nikusogezee maoni ya watu hapa, yamekuwa ni mengi sana kwa baada ya ARISTOTE kuwa amesema bosi kama bosi ameshafanya yake, na kuhusiana na ile video ya IRENE UWOYA bosi wake ARISTOTE, ile video ambayo Mange Kimambi bwana aliweza kuitoa, ile video ya utupu, ARISTOTE anasema kwamba haipo tena kwenye mitandao ya kijamii, na ARISTOTE anasema yeye pia hajawahi kuiona. Unaona bwana, yeye pia hajawahi kuiona. So anasema kama kuna mtu yoyote ambaye anaweza akamuonesha hiyo video kwa sasa hivi basi ARISTOTE anamwambia, anasema kwamba atatoa dola 100 ambayo ni sawasawa na thamani ya pesa za Kitanzania 230,000. Mtu yoyote atakayekuwa na hiyo video ya IRENE UWOYA, kwa sababu ARISTOTE anajiamini kwa kusema hivyo, kwa sababu kule kwa Mange Kimambi haipo tena. Mange Kimambi alifuta, unaona bwana, lakini vile vile kwenye nadhani waliokuwa nayo labda kama mtu aliipata kwa njia zingine, lakini kule kama mtu alipata alikuwa anaiona kupitia Mange Kimambi app, basi sasa hivi ile video haipo tena. Ndio maana ARISTOTE sasa anasema yeyote ambaye ana hiyo video anioneshe, mimi nampa dola 100. Kwa hiyo naye akasema kwamba hata mimi sijawahi kuiona kwa sababu nasikia sikia tu, lakini hata kwa Mange Kimambi huko haipo. Kwa hiyo watu wakasema ni IRENE UWOYA ndo alifanya hiyo kazi, alimpa Mange pesa, Mange Kimambi akawa amefuta ile video. Comment zimekuwa ni nyingi sana baada ya ARISTOTE kuwa amesema hivi.
Kama unanivuruga eh. Situation gani?
Fahamu nini ambacho kinaendelea? Issue ya
Be free, be free. Wewe ni mwandishi wa habari, uliza swali niweze kujibu.
videos ambazo zimesambaa na kusemekana kwamba, japokuwa haina uhakika juu ya hilo, kwamba ni za IRENE UWOYA. Wewe kama mtu wake wa karibu, alikuwa katika situation gani wakati zile videos zinasambaa mitandaoni?
Zimesambaa kwenye page ya nani? Kwenye app.
Unaona?
Kwenye app ya nani?
Ya Mange Kimambi.
Naomba unifungulie, ukiona nakupa dola 100. Ukinionyesha, yaani ukinionyesha yupo kwenye app nakupa dola 100.
Sawa.
Ukinionyesha kwenye page ya Instagram nakupa dola 100. Naomba unifungulie.
Ndio kazi ya bosi.
Mimi sijaona. Mimi sijaona chochote, wewe ndio umeona.
Ndio kazi ya bosi.
Before uliposti siku moja mnakula bata, mkawaambia watu kwamba na watu wanasema kwamba wewe pengine ndio.
Sijui kama kuna chochote. Nionesheni, si mna simu? Eh? Sijui chochote, nionesheni, si mna simu? Nionesheni hiyo hapo au Instagram, nionesheni hiyo page iko wapi? Nionesheni nione na mimi niweze kushuhudia, sijaona chochote bro.
So ndo hivyo, ARISTOTE anajiamini kwamba nionesheni kama kuna mtu yoyote ana hiyo video na nionyeshe hapa, lakini watu wakakosa. Huyo akaja akasema du, hajaona, muonesheni kama kweli ipo dadek, pesa inaongea. Huyu mwingine akaja akasema kwamba anasemaje, usikute yeye ndo aliyemrekodi huyu jamaa, kwa sababu kwamba mimi ninayo mbona, kwa sababu kwamba yeye ndo kamuuza huyu mjinga. Mwingine akaja akasema mwambie aje na hiyo dola 100 hapa nimpe cha bosi wake mapema. Huyu mwingine akaja akasema sema raha sana unaongea huku maiki zimekuzunguka. Mwingine akaja akasema IRENE UWOYA akachafua hali ya hewa in ARISTOTE voice. Mwingine akaja akasema kaona kipilipili cha bosi wake asizuge hapo, mzee wa vikao. So kuna watu ambao pia wanayo, ila ambao sasa watu wanayo maana yake ni wameitoa sasa, nadhani pengine au kama ni kwa Mange Kimambi walitoa kipindi Mange Kimambi ameipost, lakini kupitia app yake asi vile video haipo, na kupitia pia Instagram yake ile video hamna. Kwa hiyo ndo hivyo, bosi kashafanya yake, pesa inaongea. Pesa inaongea. Hata mara ya kwanza kabisa kipindi Mange Kimambi anaenda kupost hiyo video alisema, watu walianza kusema kwamba Mange Kimambi, hebu tupostie mapema bwana, usije ukalipwa na IRENE UWOYA ukaacha kupost hiyo video. Unaona bwana, kwa sababu watu walijua kwamba pesa ambazo anazo IRENE UWOYA hawezi kushindwa kumlipa Mange Kimambi kwamba hiyo video aache kuiposti. Mange Kimambi akasema jamani, mimi nimesha post hiyo video bado tu kuwa public. Unaona bwana, kwenye app huko. So anasema mimi hapa nilipo, mimi naenda kulala na lazima na simu, kwa hiyo siwezi kulipwa wala siwezi kufanyaje, video lazima mtaiona. Huyu akaja akasema kwamba anasema kwamba tunazo tu mbona, anasema da, halafu mchafu wa IRENE UWOYA muonekano wake wa nje. Okay, mwingine akaja akasema kwamba hana jipya, kwanza anapiga piga macho Kama Mwijaku. Mwingine akaja akasema huyu jamaa mrongo sana, yeye ndo katuma hiyo video. Anasema kilichomkarisha Uwoya sio video, kilichomkasirisha Uwoya sio video, aliyemrekodi haja edit. Watu ni wajinga, eti kilichomkasirisha Uwoya sio video bali ni aliyemrekodi ya kuedit. Kwa sababu kwamba huyu jamaa ndo alivujisha hiyo video akia nani? Kwa sababu kwamba nyie huyu jamaa mtu mkavu huyu, kwa sababu kwamba anaonekana ni yeye kabisa aliyeziuza hizo video, mbona mkali hivyo? Anasema hata siku ile alikuwa amelewa, ndo maana akatoboa siri, pombe ikaropoka, kwamba waini kwenye Mange Kimambi up bosi kachafua hali ya hewa. Kwa sababu kwamba muongo huyu. Mwingine akaja akasema huyu jamaa lazima kaona kitu cha bosi wake, kwa sababu kwamba mwambie tumtumie kama hajaona, kwa sababu kwamba hajaamini kile alichokiona jamani. Mwingine akaja akasema kwamba huyu jamaa nimempenda kwa majibu yake. Kwamba watu wanasema wamempenda ARISTOTE kwa majibu yake, mtu fulani hivi ambaye anatoa majibu yaliyonyoka. Kwamba bwana, kama nyie mnasema kwamba mmeiona hiyo video basi nionyesheni na mimi niweze kuona, si mmeiona? Hatari kweli kweli. So ni pesa inaongea jamani. Pesa ndo inaongea. IRENE UWOYA, pesa ipo, hawezi kuanikwa na vitu vidogo vidogo kama hivyo. Kwa hiyo manake alivuta kipunga akamtuliza Mange Kimambi, Mange Kimambi akatulia kabisa, akasema da, kwa hii pesa isee, mimi nafuta. Unaona bwana, kwa hii pesa mimi nafuta. Haya bwana, wewe sijui una maoni gani kwa hiko ambacho ARISTOTE kaweza kukiongea? Vile vile una maoni gani kuhusiana na maoni ya watu pia hapa? Watu wanamshutumu ARISTOTE kwamba yeye ndo aliyeuza. Weka comment yako hapo chini na zitapita nalo, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. So tukutane tena baadaye endapo Mola atajalia. Hala.